Karibu kutazama makala mahususi inayoangazia juu ya uelewa wa jamii, kuwa na uelewa sawa juu ya masuala ya kijinsia na nafasi ya uongozi katika jamii. Katika ulimwengu wa kisasa, usawa wa kijinsia umeendelea kuwa moja ya malengo muhimu katika kujenga jamii yenye haki na maendeleo. Hata hivyo, changamoto za kijinsia bado zinaonekana katika mifumo mingi ya kisiasa, ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa muda mrefu, nafasi za uongozi zimekuwa zikihodhiwa zaidi na wanaume na kuwanyima wanawake fursa ya kushiriki kikamilifu katika maamuzi yanayohusu maisha yao na jamii kwa ujumla. Juhudi za kuleta usawa wa kijinsia zinahitaji msaada wa kisera, elimu, kubadili mitazamo ya kijamii ili kuondoa vikwazo vinavyokwamisha ushiriki wa wanawake. Salvina Mlaponi, ambaye alikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa PYPA, ambaye amewania tena nafasi hiyo, ametoa ushuhuda juu ya jinsi baadhi ya wanajamii wameanza kuelimika juu ya kuwapa nafasi wanawake, na hapa anaeleza zaidi juu ya uthubutu wake katika safari yake ya uongozi.
Kwa jina naitwa Salvina Gerard Mlaponi, ni mkazi wa Wapiwapi na ni mwenyekiti mtarajiwa. Mwaka 2019 niliamua kuwania nafasi ya uwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wapiwapi. Nikaamua kuingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Mwanzo kabisa kuna wazee walikuja kunishauri, kuniomba ili niwanie nafasi ile. Kwa haraka haraka sikuweza kufanya maamuzi ya ghafla. Nilivyokaa nikatathmini, akaja mtu mwingine naye akaomba na akaja akanishauri ili niwanie nafasi ile. Baada ya kuona kwamba mtaa uko vema, nikaamua kukata shauri la kuamua kugombea nafasi ya wenyekiti kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mwanzo kabisa kwa kipindi kile nilivyochukua fomu za wenyekiti ndani ya chama, mimi nafikiri siku za nyuma watu hawakuwa na mwamko wa uongozi. Kwa hiyo kwa kipindi kile nilipochukua fomu, nafikiri tulikuwa na wagombea wawili ambao tulikuwa tunawania ile nafasi. Lakini nilipochukua fomu, tulivyoenda kwenye hatua ya awali ya uchaguzi ndani ya chama kwenye kura za maoni, tulikuwa wagombea wawili, ambaye kulikuwa na kijana ambaye anaitwa Ramadhani Kimbeo, ndio alikuwa mgombea mwenza. Kwa hiyo tulipopiga kura za maoni, mimi niliongoza kura zangu. Kwa hiyo yeye kura zake hazikutosha, kwa hiyo mimi nilishika nafasi ile kwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Hali ilikuwa shwari. Baada ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kampeni, bahati nzuri au bahati mbaya, sisi mwaka 2019 hatukufanya uchaguzi wa nguvu, kwa sababu tulivyojaza zile fomu, baadaye kulionekana wapinzani wengi wameshindwa. Kwa hiyo sisi tulipita bila kupingwa. Kwenye miaka mitano, kwanza kulikuwa na zoezi la ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa. Nilishiriki kwa hali na mali kujenga ile ofisi, ingawaje kwamba hatukuweza kumaliza kwa sababu ule ujenzi tunategemea nguvu za wananchi. Kwa hiyo tujitahidi kuhangaika hangaika mpaka tulipofikia nusu ya jengo tulipaua, na ndipo sasa tunakofanya ofisi, tunaendelea na huduma. Hata hivyo sikuweza kuishia hapo tu, nilifanya kazi, nilisimamia swala la ujenzi wa barabara za TASAF. Kwa hiyo nafikiri mpaka kufikia hivyo, kwa hali hiyo mimi najivunia, na nafikiri na huduma zingine za jamii ambazo wananchi ninazowahudumia usiku na mchana, wakaona kwamba mimi wanaomba niendelee na miaka mitano ijayo. Changamoto zilizopo kwenye mtaa wangu, kwanza mtaa wangu ni mtaa uliopo katikati ya mji, ukizingatia hasa eneo la stendi. Hapa stendi pana vibaka wengi, wenyewe nao tunapambana nao usiku na mchana. Kwa hiyo saa nyingine saa 7 za usiku, saa 8 za usiku naweza nikapigiwa simu kuna jambo limetokea stendi au maeneo mengine popote pale. Mimi nikiwa kama kiongozi mwanamke kwa usiku ule siwezi kwenda mwenyewe peke yangu kwa sababu sina silaha yoyote. Kwa hiyo siwezi kujitoa sadaka kwenda mwenyewe mpaka nitafute msaada upande wa pili ili niweze nikatatue tatizo hilo au changamoto hizo.
Okay, baada ya kuona sasa ninaelekea ukingoni kumaliza miaka yangu mitano, baadhi ya wananchi walikuja wakaniuliza, vipi mwenyekiti utaendelea? Nikamwambia nasubiri nimalize miaka yangu mitano neti, baada ya hapo nitaangalia. Lakini endapo kama mtaamua, mtanipa ridhaa ya kuniomba kwamba niendelee kugombea, nitachukua fomu. Lakini endapo kwamba nyie hamtanipa sapoti, basi sitachukua fomu. Baadaye, baada ya kumaliza muda, wananchi walikuja wakaniomba, wanaomba niendelee na kugombea. Kwa kweli baada ya kuona kwamba wananchi wengi wamekubaliana na mimi na wamenipa ushauri mwingi, nikaona nisiwaangushe, nikaamua kuchukua fomu ndani ya chama. Nilipochukua fomu ndani ya chama, tulikuwa wagombea wanne. Baada ya wakati wa kura za maoni, tulipofika kwenye uchaguzi, kwenye wagombea wanne, mimi nilipata kura 75%. Wenzangu wale watatu walipata robo ya wapiga kura. Kwenye wagombea wanne, wanawake tulikuwa watatu, mwanaume alikuwa mmoja. Nawaomba wamama wenzangu wasiogope kujitoa muhanga. Uongozi ni kitu cha kawaida, simama imara kupambana na lile ambalo lipo mbele yako. Ile hali ya kuogopa kwamba ukifanya hivi wanaume ndio wanaweza, au ukifanya hivi wanaume wanaweza, kila mtu anaweza. Ukiwa imara tu hakuna kitu kinachoshindikana.
Baadhi ya wanajamii wamekiri kuwa awali, kabla jitihada zinazofanywa na taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali kuleta usawa wa kijinsia katika jamii, palitawaliwa zaidi na mfumo dume, ambapo sasa imekuwa tofauti. Pia wamesema uongozi ni haiba ya mtu, kwani hata wanawake wapo wanaofanya vizuri katika uongozi kama wanavyotueleza.
Wanawake wanaweza, isipokuwa walikuwa hawapati fursa. Tulikuwa tumetawaliwa na mfumo dume, kwa sababu sasa fursa imepatikana na wenyewe wanajitokeza, tunaona maendeleo yao na maisha yanavyokwenda. Isipokuwa kitu kimoja tu, wamepata uhuru zaidi. Sisi wanaume tunanyanyasika. Ni kweli kwa wanawake na wanaume haki haiwezi kuwa sawa tukichukua mwongozo wa vitabu vya Mungu, isipokuwa kiutawala wanaweza kututawala, wanaweza kuongoza tu.
Ile ni mtazamo wa baadhi ya mtu, kwa sababu uongozi ni wowote yule anaweza kuongoza, awe mwanamke awe mwanaume, ila aweze kuimarika katika kuongoza watu wake. Unaweza kuwa mwanaume lakini ukawa huna sifa za uongozi, kutokana na jamii inaweza kukufuata wakawa na matatizo yao katika kuwasimamia, lakini anaweza kawa mwanamke akajua kuwaongoza kutokana na yale ambayo yanakuja kwake kuwamletea malalamiko na nini, akawa anaendesha sawa kama inavyotakiwa.
Huyu mwenyekiti kwa kweli tuna imani naye kubwa sana kwa utendaji wake wa kazi. Kwa kweli tumemkubali kwa ayatendao tunayaona. Wanawake wanaweza, na hasa huyu wa kwetu kwa kweli ni mchapakazi. Nawaambia kina baba wenzangu wote tuwe na imani sana na kina mama.
Shirika la usaidizi wa kisheria na haki za binadamu WAKIABIMA wamekiri kutumia mikutano ya hadhara kutoa elimu na mifano ya viongozi wanawake ambao ni viongozi wa ngazi za juu za serikali na taasisi wanaofanya vizuri. Hivyo WAKIWABIMA wanajikita zaidi kuhamasisha kundi lisilopewa kipaumbele katika jamii ili kuwania uongozi kama wanavyoeleza.
Mimi naitwa Mwembele. Mimi ni mratibu wa wasaidizi wa kisheria na haki za binadamu kwenye wilaya yetu ya Masasi. Sisi kama shirika la wasaidizi wa kisheria na haki za binadamu tuna majukumu makubwa mawili. Jukumu letu la kwanza ni kutoa elimu inayohusiana na masuala ya kisheria kwa jamii kupitia njia mbalimbali ambazo tunaweza tukawafikia, iwe kwenye mikutano, kwenye sherehe, kwenye misiba. Lakini pia tunatoa elimu kwenye vikundi hivi vya kiuchumi na vikundi vya kijamii. Lakini pia kazi yetu nyingine ya msingi ni kutoa msaada wa kisheria kwa wahitaji ambao wanakuwa na changamoto za kuweza kusaidiwa katika masuala kuhusu sheria, kuwasaidia kufahamu sheria mbalimbali, kuwasaidia Baini changamoto wanazokutana nazo katika sheria, migogoro mbalimbali, na inapotokea kama mteja amekuja ana shida pengine ya kusindikizwa mahakamani au kumtafutia vyombo vingine ambavyo vinaweza vikamsaidia katika masuala ya kisheria, basi tunamuunganisha na mawakili wengine wanaofanya huduma za msaada wa kisheria wa kujitolea kwa taasisi mbalimbali. Lakini pia tunagusa masuala ya sheria zinazohusu haki, na haki mojawapo ni haki ya kugombea, haki ya kuchaguliwa, kwa sababu ni haki ya msingi kwa kila mtu na haki ya msingi kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo tunapokuwa tunakwenda kwenye mikutano yetu ya kutoa elimu, tunawaelimisha namna gani ya kuweza kushiriki katika chaguzi ambazo zipo mbele yao. Na kwa mwaka huu kama tulikuwa tumetangulia kusema kwamba kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, basi mojawapo ya mada zetu kuu zinahusiana na masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kuwahimiza, kuhamasisha kushiriki, si kushiriki tu kwa kupiga kura ama kujiandikisha, bali kushiriki pia katika kugombea nafasi ambazo zipo.
Sisi tumejipanga kama nilivyosema kwamba huwa tunahudhuria mikutano, lakini wakati huo huo tunapokutana nao, hasa wale wenye dhamira ya kugombea, huwa tunaongea nao na tunawatia moyo kwamba wasiwe na woga. Wakati mwingine unaweza ukajitolea mfano wewe mwenyewe, yani mimi mwenyewe naweza nikajitolea mfano kwamba mimi nilikuwa hivi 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 kama mtoto wa kike, lakini niliweza kupambana mpaka nikaweza kufanikisha mambo mbalimbali katika shughuli zangu nilizokuwa ninazifanya. Kwa hiyo pale angalau wanahamasika. Yaani tunajitahidi sana kuwatia moyo ili wasiwe na hofu, na hasa tukichukua mfano wa mama yetu Mama Samia, tukichukua mfano ya mawaziri walioko kwenye wizara mbalimbali ambao ni wanawake, lakini bado wako imara kabisa. Na ukizingatia kwamba mwanamke kwa kweli ni nguzo. Kwa hiyo pale wasikate tamaa. Kwa hiyo tunajitahidi kuwaelimisha, na sana sana kwenye vikundi vile vya akina mama wenyewe wanaita sijui mipeano au sijui na nini, basi tunawahamasisha pale.
Ukiangalia kwa hilo, naona kama miaka ya nyuma ilikuwa masuala ya kijinsia ni woga tu wa kwetu sisi wanawake, ila naamini mwaka 2024 kuelekea mwaka 2025, yani kwa kweli watu wamejitoa sana. Kwa sababu ya nini? Elimu. Wakihabima wametoa elimu, kwa sababu kila wakihabima mmoja ana kata yake. Kwa hiyo anatoa nini? Elimu. Anatoa elimu katika kata yake. Akishatoa elimu, kwa hiyo naamini jamii imepata nini? Uelewa. Kwa hiyo akina mama kwa uchaguzi huu wamejitokeza wengi sana. Na jamii unapoiongoza kuna watu wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo inabidi kupambana sasa, wajue kwamba huyu ana tabia gani. Kwa hiyo naye pia uvumilivu uwepo, maana ukimjua wala hawezi kukusumbua.
Mwisho tumalize na Mohamed Lawa ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Masasi. Ameeleza jinsi kundi la wanawake ambalo lilikuwa likikandamizwa kwa muda mrefu katika jamii kuwa hawapaswi kuwa viongozi, awamu hii wamehamasika zaidi kuwania nafasi mbalimbali za uongozi kama anavyotueleza.
Kwa majina naitwa Mohamed Lawa, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Masasi. Kwa ujumla sisi katika wilaya ya Masasi, Chama cha Mapinduzi, ukizungumzia fursa za kina mama kwa mwaka huu wa uchaguzi wa 2024 kwa serikali za mitaa, kina mama wengi sana wamejitokeza kwenye nafasi mbalimbali za uongozi. Kama unavyojua kwenye chaguzi za serikali za mitaa tunao viongozi mbalimbali wanaojitokeza ikiwemo makundi maalum ya kina mama au makundi maalum ya wanawake, lakini tunao viti mchanganyiko, lakini pia tunazo nafasi za wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa mitaa na vijiji. Kwanza kwa wilaya yetu ya Masasi, akina mama safari hii wamejitokeza kwa wingi. Tunawashukuru na kuwapongeza kwamba wameamua kujitokeza kumuunga mkono mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa kutambua na kuthamini kazi ambazo zinafanywa na kina mama.
Kwamba kina mama huwa hawawezi kushindwa jambo. Tumeona utawala ambao unaongozwa na kina mama wamekuwa wakifanya vizuri, ukiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama. Lakini pia tunaye mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya Mama Mariam Kasembe ambaye pia naye ni mama, amefanya kazi nzuri. Kwa hiyo akina mama hawa wameamua kuwaunga mkono viongozi wao, hasa wakimuunga mwenyekiti wao wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama. Utaona tu kwa taarifa za haraka haraka hapa katika vijiji vyote 197 akina mama 56 wamejitokeza kugombea nafasi za wenye viti wa vijiji. Lakini ukija kwenye vitongoji peke yake, vitongoji kati ya vitongoji 1035 utabaini kwamba akina mama waliojitokeza kwa wingi katika kugombea nafasi hizo, utabaini kwamba ni akina mama wasiopungua akina mama 375. Hawa wote wameomba nafasi mbalimbali za wenye viti wa vitongoji. Lakini ukija kwenye nafasi za viti maalumu kwa maana ya makundi maalumu ya kina mama, zaidi ya watu 1610 wamejitokeza kuomba nafasi za uongozi katika makundi yale ya ujumbe wa serikali za mitaa. Lakini kwa ujumla wake akina mama wamejitokeza wengi sana. Kwa hiyo ukipiga hesabu hukosi zaidi, sio chini ya watu 2000 na kitu walijitokeza, 1800 walijitokeza kugombea hizo nafasi. Kwa hiyo utabaini kwamba wamejitokeza, na kwa kweli tunawapa sisi kama chama tunaunga mkono, kwa sababu tumekuwa kwenye chama chetu, Chama cha Mapinduzi, moja ya sera ni pamoja na kuwainua kina mama kushika nafasi mbalimbali za uongozi, kuhakikisha wanawatumikia Watanzania wenzao. Kwa hiyo sisi wilaya ya Masasi tunafarijika kwa ujumla wake. Tumeona na tunaendelea kuwaunga mkono, na pale ambapo tuna kanuni zetu zimekuwa zikituelekeza kwamba kila eneo ambako wakina baba wapo, basi akina mama wasikosekane, kwa maana ya jinsia akina mama isikosekane. Kwa hiyo wamejitokeza kwa wingi, na tumeona safari hii kumekuwa na mchuano mkali sana. Watu wengi wamejitokeza kugombea hizi nafasi, wameamka, wamehamasika kwa namna ambavyo tulipita kuwatangazia na kuwaelimisha kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, pamoja na kamati ya siasa ya wilaya ya Masasi secretariat, lakini pamoja na nafasi za chini kwa maana ya kamati za siasa za matawi, kamati za siasa za kata, wote huko wamefanya kazi kubwa katika kuhamasisha akina mama wafanye waingie kwenye nafasi hizi za kugombea nafasi za uongozi.
Makala hii ya kuangazia juu ya uelewa wa jamii kuhusu masuala ya kijinsia imeandaliwa na Amos Kambona, na hii ni Masasi One Online TV.